Ni wananchi wa kata ya Kyimo katika kijiji cha Kyimo wakifanya usafi katika eneo lenye ukubwa wa ekari 5.5 kwa ajili ya kupokea mradi wa ujenzi wa kituo cha afya katika kata hiyo. Ujenzi wa kituo hicho cha afya, serikali imekwisha kutoa kiasi cha shilingi milioni 500, lakini ni miezi mitatu mpaka sasa bado ujenzi huo haujaanza.
Mradi ilikuwa ni mwezi wa sita kuelekea mwezi wa saba mwaka 2020. Baada hapo kupima ili eneo limekubalika, lakini cha ajabu kimekuja kushangaza ni watu watatu wanakuja nasema kwamba eneo ni la kijiji, lakini sisi tunataka labda fidia. Lakini wananchi wakasema mbona sisi maeneo yote haya tumeachia, tulikuwa tunalima maeneo ya kijiji, fidia itatoka wapi?
Wazee wa kijiji cha Kyimo wakatoa historia ya eneo hilo huku wakionyesha nia ya kutaka kituo cha afya katika kata yao.
Tuna shamba letu la kijiji ambayo tulianzisha kwa kulima cha miwa, ambacho sasa hivi bahati au bariki Mungu atujalie, anasema tunataka kutuwekea zahanati. Kwa tumefurahi katika kijiji cha Kyimo hiki kupokea, wananchi wamefurahi sana. Kwa tunaomba tubarikiwe na kijiji hiki kupewa zahanati yetu. Asante.
Kijiji hiki twalimaga imyuva uswe papapa twalima twali vene kaya twalimaga. Tulisyaga imyuva batulilile ikitu imyuva ihela papa twabisilile pakulima kyali kitu kya kijiji. Lelo ulu iserikali jitutwalile isipitali tukutindaga mubombile tukusuma mwe bakulumba mututule twe bakikulu twe banyago tukukata lukubuka mwigogwe.
Wananchi wa kata ya Kyimo nao hawakusita kutoa hisia zao huku wakionyesha kutofurahishwa na baadhi ya wakazi wa kata hiyo kutopokea mradi wa kituo cha afya ambao unahitaji kuanza kujengwa.
Asurumene Mwasioge, mzaliwa KK, nimechunga ng'ombe hapa shamba hili hapa, nimechunga ng'ombe mimi. Nimeoga hapo kwenye bwawa lile pale, lilikuwepo bwawa pale. Tumechunga ng'ombe pote hapa ili shamba la kijiji. Wameingia vibaka hawa, vibaka wako watatu, dogo mmoja yuko pale chini, kuna papa mmoja yuko hapa katikati hapa, kuna mwingine ni bro fulani yuko pale kati pale. Shamba ni la kijiji. Na wenyewe nao wanajua kabisa, nao walikuwa wanakuja kulima, walikuwa nao kulima shamba lile. Napo wanasema eti la kwetu, la kwao vipi?
Kwa jina naitwa David Bainaba. Changamoto tulizozikuta, tuliongozana na serikali ya kijiji kwenda kwa mkurugenzi. Tulivyofika kwa mkurugenzi hakuna msaada tulioupata. Baadaye hatukukata tamaa, tulikwenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya hakuna taarifa yote tuliyoipata ambayo ni nzuri. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali kuu, kwa sababu sisi wananchi wa Kyimo tuna hamu sana na maendeleo. Hatuko kisiasa. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie inaposikia sasa hivi kwamba tumesafisha eneo letu, tunataka kujenga kituo cha afya, mpaka tulipofikia hapa kuzungumza na vyombo vya habari kwamba angalau vikipaza sauti tunaweza tukasikika ili hatua ya kujenga kituo ikatimia. Kwa hiyo ni ombi kwamba wananchi wa Kyimo wamefikia sehemu wanapenda maendeleo, lakini wanakatishwa tamaa na watu wachache.
Mgogoro mkubwa umeonekana ni eneo ambapo mradi huo wa kituo cha afya kata ya Kyimo unatakiwa kujengwa. Mwenyekiti wa kijiji cha Kyimo hapa anaeleza namna eneo hilo lilivyopatikana.
Tulipata taarifa kwenye kamaka yetu kwamba tunataka kujenga kituo cha afya kwenye kata ya Kyimo. Inabidi sisi kwenye kata yetu tuna vijiji vitano. Itakatokea mchakato huo wa kupata eneo. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Kyimo nikaonyesha eneo lipo la serikali kuu kwenye tarafa, lakini nikakataliwa kwamba hilo eneo la serikali kuu achana nalo. Lakini nikarudisha maelekezo kwa wazee wangu. Wazee wa Kyimo wakanionyesha kwamba mwenyekiti, tunahitaji kituo cha afya, tuna eneo kubwa zaidi ya eka 20 ambapo lipo kitongoji cha Logero na Itete. Tukaitisha mkutano wa hadhara, tukaja na wananchi wote wakanionyesha mipaka. Baada ya kuonyesha ile mipaka tukapima eneo ambalo wanahitaji kituo cha afya, wakaja kupima, wao ilikuwa ni ekari 4, lakini sisi tukawaonyesha ekari 5.5. Baada ya kuonyesha hapo, ikaonekana kwamba sio na kijiji tuje kufanya usafi. Tukafanya usafi, lakini ikajitokeza baadhi ya watu watatu ambao wao walikuwa wanatuletea mgogoro. Katika huo mgogoro tukawaita kama serikali ya kijiji, tukazungumza nao, lakini ikaonekana kwamba na wao wanakiri kwamba maeneo yale ni ya kijiji, lakini tumetumia muda mrefu. Ndio maana hata unavyoona mwandishi wa habari hapa, maeneo yote ya kijiji hayajajengwa na nyumba yoyote mara wala kitu chochote cha kudumu. Ndio maana masharti waliopewa na uongozi uliopita, ile serikali ya awamu ya kwanza, kwamba wao walime mazao ambao sio ya kudumu. Unaona kuna maharage, kuna mahindi, kuna majimbi. Sasa baada ya kuonekana kwa muda mrefu, tulivyoletewa huu mradi wa kituo cha afya, wakaamua watoe mazao Yote tuliungana kwa pamoja, ndio maana utakuta saizi maharage wamevuna, hata kipindi cha msimu wa mahindi hawajapanda. Lakini haya maamuzi ni ya pamoja, ni ya wananchi wanahitaji kituo cha afya. Kwanza kabisa namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutusaidia hizo milioni 500. Sisi tuko tayari kuanzia hata kesho kupokea huo mradi na rasilimali labda za nguvu kazi tuko tayari kufanya. Tunaomba mtusaidie waandishi wa habari limfikie rais ili tupate mradi wetu.